Kutoka mjini Morogoro, hii ni Fromi Hotel ambapo ni eneo kusanyiko la mabloggers kutoka maeneo mbalimbali nchini wanakwenda kukutana mahala hapa kwa ajili ya swala moja tu, kupigwa semina, kupiga msasa na mambo kadha wa kadha. Pembeni yangu hapa naye George Binagi. Mambo vipi?
Mambo poa brother.
Tutegemee nini kupitia semina hii ya mabloggers kote nchini?
Tutegemee kitu kikubwa ambacho kila mtu amekuwa akikihitaji, si tu kwa blogger, lakini hata msomaji na mfuatiliaji wa taarifa mtandaoni, kwamba aweze kuona bloggers nchini Tanzania wakifanya kazi kwa kuzingatia maadili yote ya uandishi wa habari. Sasa bloggers kwa ujumla wanahitaji elimu. Elimu wanayohitaji si tu ya kwenda darasani, lakini pia hata kunolewa kwenye mafunzo kama haya ambayo yameweza kufanyika hapa Morogoro. Kwa hiyo tutegemee kuona sasa kwamba bloggers nchini Tanzania wanafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya uandishi wa habari. Lakini jambo jema ni kwamba sasa hivi bloggers Tanzania wametambulika na serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuona bloggers wakijifunza na kufanya kazi kwa kuzingatia maadili yote ya uandishi wa habari na kufikia lile lengo la kuhakikisha kwamba jamii inapata kitu ambacho ni bora kwa ajili ya mafanikio na mageuzi makubwa sana kupitia taaluma hii ya habari mtandaoni.
Nini ambacho unawaahidi watizamaji wako, wasomaji wako na wale wote ambao ni wafuatiliaji wako katika ukurasa wako, hususan hata wale ambao ni wafuatiliaji kupitia YouTube?
Hakika mimi na website yangu na mitandao yote ambayo tunaiendesha kama BMG, niseme tu ya kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa kuzingatia maadili. Ndio jambo kubwa. Hatutaki kuleta mambo ambayo yatakuwa na mitazamo hasi katika jamii. Tunataka kuleta mambo ambayo yatakuwa na mitazamo chanya katika jamii kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Tunafahamu nguvu ya vyombo vya habari. Kuna redio, kuna TV, kuna magazeti. Sasa ipo mitandao ya kijamii. Sasa mitandao ya kijamii huwezi kuikwepa. Tunalo kundi kubwa sana la wafuatiliaji kwenye hii mitandao ya kijamii. Tukiitumia vizuri tutaleta mabadiliko makubwa sana, tutaleta mageuzi makubwa sana kimaendeleo. Sasa hivi tunazungumzia uchumi wa viwanda. Kama hawa waendeshaji wa mitandao ya kijamii tutaitumia vizuri, basi tutaleta mageuzi makubwa sana kwa kuhamasisha wananchi, kuhamasisha viongozi mbalimbali kupitia hii mitandao ya kijamii, kuhakikisha kwamba tunafikia lengo ambalo limekusudiwa nchini kwetu Tanzania. Lakini kubwa zaidi, tufanye kazi kwa kuzingatia maadili, na ndio maana tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kuweza kupewa elimu zaidi, kwa sababu ya ili ufanye kazi vizuri lazima uwe mtu wa kujifunza kila siku.
Shukrani sana.
Asante sana brother.
Vile vile GSengo TV inapata fursa sasa ya kukutana na brother wa kuitwa Kijukuu, naye ni mmoja kati ya wale walikwa katika shughuli hii, semina hii ambayo inakwenda kuwanoa mabloggers kutoka nchini Tanzania. Mambo vipi brother?
Bana, mambo safi. Habari ya leo?
Ai bana, mimi kwangu fresh, na hivyo ndio tunaona kwamba tayari umeshafika eneo la tukio. Nini hasa unategemea kitakwenda kukujenga katika semina hii?
Unajua tasnia ya uandishi wa habari kila siku inakuwa na kila siku inakuja na vitu vipya. Sasa kupitia semina hii, ambacho naamini ni kwamba bloggers ambao tumealikwa hapa tutaenda kujifunza vitu vingi sana. Ukiachia tu kwamba tunafanya kazi zetu kwa weledi, tunafanya kazi zetu kwa maadili, lakini bado tunapopata chachu ya kuongezewa elimu inakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna bloggers nyingi, kuna TV online nyingi. Sasa hizi zote kama zitaendeshwa pasipokuwa na mafunzo stahiki, ni wazi kwamba watu wanaweza kupotoka na wakafanya vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru ambao wametuleta hapa, tuwashukuru UTPC, lakini pia wadhamini na wadau wote ambao ndio wameandaa mafunzo haya. Sisi kama bloggers tunaahidi kuyafanyia vizuri mafunzo haya na mwisho wa siku kuleta tija kubwa katika jamii kupitia taarifa za habari kwa njia ya mtandao.
Okay. Unafanya shughuli zako kutoka eneo la kanda ya Ziwa kule, tunazungumzia mji wa Kahama. Umewezaje kuchomoza na hatimaye watu kufahamu na hatimaye hii leo Kijukuu cha Bibi imekuwa ni moja kati ya blogs ambazo ni maarufu?
Kiukweli ni kwamba mimi ninachoamini kwanza, niko tofauti na bloggers wengine. Mimi blog yangu inashughulika sana na masuala ya kijamii, lakini pia masuala ya maendeleo kwa ujumla. Nimewezaje kuchomoza? Ni kwa sababu nimejaribu kuyafikia matukio mengi, kuwafikia watu wengi na kufanya kazi katika kuamini kwamba watu wanahitaji kitu gani. Kwa mimi utanikuta kwenye mambo ya utamaduni, utanikuta kwenye masuala ya maendeleo, miundombinu, afya, lakini pia kikubwa ambacho kimeniinua ni makala ambazo huwa naandika kila Jumapili katika blog yangu. Kuna makala zinaitwa Kalamu ya Bibi. Sasa Kalamu ya Bibi ni jinsi gani watu wanaweza kubia attractive, yaani watu wanaisoma ile wanaielewa. Kwa hiyo ni mapambano kuhakikisha kwamba Kijukuu blog kutoka Inaenea Tanzania nzima. Nina wasomaji zaidi ya milioni 1 na kitu, wanaelekea milioni 2 sasa. Sio si haba. Na nikitumia Facebook yangu, nikitumia Twitter, basi ni matumaini yangu kwamba watu watapata taarifa zangu murwa na kwa wakati.
Bana, shukran na nakutakia kila la heri katika hiki ambacho kiko mbele yako, na bila shaka utakwenda kuwakilisha vyema na tutegemee mapinduzi kutoka kwako.
Asante sana GSengo TV.
Noma.
Naitwa Clarence Kipobota, ni wakili na ni Technical Director wa Freedom House, shirika la kimataifa ambao tunatekeleza mradi wa Data Driven Advocacy. Na shukuruni sana kwa kuja hapa katika warsha hii. Tuko hapa kuzungumzia masuala ya namna gani tunavyoendeleza sekta yetu ya vyombo vya habari ama media, hususan katika sekta ndogo ya bloggers in Tanzania, hapa Tanzania. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, kuelimishana na kuona namna gani tunavyoweza kuimarisha sekta yetu ya media hapa Tanzania ili tuweze kupanua wigo wa habari, upatikanaji na usambazaji wa habari kwa Watanzania na kuweza kuwasaidia katika kile ambacho wamekusudia kukifanya kupitia kujifunza, kuweza kufahamu na wao kuweza kutoa mawazo ili kuweza kukuza maendeleo yao moja moja, lakini maendeleo ya nchi vile vile.